Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kufungwa kwa kanisa la mchungaji Dominic, wengi tunafahamu kama Kiboko ya Wachawi, na utekelezaji huu au maelekezo haya yafanyike ama yafanyiwe kazi kabla ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea kufungwa kwa kanisa hili. Miongoni mwa sababu hizo ni kiwango cha kumuona nabii huyo kuwa juu. Wengi tunafahamu kama kiwango cha kumuona nabii ni 500,000. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza, lakini pia sababu nyingine kutoa mahubiri yanayodhalilisha watu madhabahuni. Hiyo nayo ni miongoni mwa sababu za kufungwa kwa kanisa hilo, lakini pia kutoa mahubiri chonganishi. Lakini pia kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi, ushirikina. I say, okay. Hizo ndizo sababu ambazo zimeandikwa katika hiyo barua ambayo imefika kwa Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo mambo yako mengi kweli kweli. Kwa hiyo barua imetumwa inamtaka Kiboko ya Wachawi kusimamisha shughuli za kutoa huduma kwa watu ama kufungwa kwa kanisa hilo mara moja kabisa. Na barua hii bwana imetoka kwa msajili wa jumuiya za kiraia Dodoma. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hapa bwana, sasa sijui inakuwaje. Wewe una vipi kwa kile ambacho kimeamuliwa ama kwa hichi ambacho kimemkuta Kiboko ya Wachawi? Unaonaje kwa upande wako, imekaaje? Unaweza ukaandika ujumbe mfupi hapo chini na mimi nitaupita kusoma, lakini pia tunajifunza nini kutokana na hichi ambacho kimemkuta Kiboko ya Wachawi?